Brother, kwa mpira ule useme kwamba tunakutana na Yanga tujisifie tuna timu bora, twenda kupigwa kwenye mshono, twenda kupigwa kunapouma. Na ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba tuache uchawa kusema kwamba tunaitaka Yanga. Hawa Yanga wenzetu hatuwawezi. Ikiwa Greenland tu ujue mimi binafsi nitegemea tunawafunga saba wa Greenland ama sita, tunawafunga tano, tena mpira wenyewe 50 kwa 50. Watoto wanasema kwamba hawa jamaa hawajatuzidi brother, alafu tunakutana na Yanga tarehe 1 tunaambia tunawataka hawa Yanga. Hebu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Yanga tena kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Wachezaji wa Yanga bora brother, ukilinganisha na wachezaji wetu sisi. Tuongee ukweli, umenielewa? Siku zote ukweli huwa mchungu na ukweli huwa unaumiza. Unajua unaposema ukweli, mashabiki wenzako wengi wa Simba wapendi kusikia, wanakwambia wewe chawa, unatumika. Wanataka nisimame hapa niseme kwamba Simba nzuri. Unajua jana tumecheza na hawa watoto Greenland. Nimeona mashabiki wengi sana wa Simba wanafurahia kupata magoli matatu. Brother, hakuna shabiki yoyote ambaye wa mpira wa miguu akiwemo wa Simba wa Yanga alitegemea kwamba Simba jana tungefungwa na Greenland. Hawa ni wakulima. Kocha wao alisema jana kwamba ni wachezaji wana namna gani, Simba wasifurahie, wamekutana na timu ambayo ni ya daraja la chini. Of course ni wakulima wa mboga mboga. Unapoifunga timu hiyo tena, brother, tuliobahatika kuangalia mpira wa miguu jana, Simba na wale vijana tumeona wale vijana walifika, wale vijana walikosa finishing tu, lakini wale vijana wangepata magoli mawili, wangepata magoli matatu. Kwenye uhalisia Yanga wana timu bora kuliko sisi. Yanga wana muunganiko brother. Hebu nenda kwambia mashabiki wote wa Simba kwamba wasijidanganye, kumfunga Yanga sio rahisi. Timu yetu inakata moto kipindi cha pili, timu yetu bado inacheza individual player, hatuna chemistry ya timu. Tuache uchawa, umenielewa? Unajua ukizungumza ukweli, mashabiki wenzako wa Simba hawataki kusikia ukweli, wanakwambia wewe unatumika, wanakwambia wewe chawa, wanataka tusimame tuanze kuipamba tu Simba, umenielewa? Ni kitu ambacho si sawa. Kuna mashabiki tukiwaambia kwamba Simba nzuri, Simba imekamilika, kuna mashabiki wanajaa uwanjani wanategemea kile ambacho sisi tunachokiongea, wakati ukweli hauko hivyo brother. Watu wanazimia uwanjani, watu wanakufa, na ndio maana tuwaambie ukweli kwamba kwa msimu huu tumefeli.
Maana tena ubingwa mnaokosa.
Unajua, tuwe wa kweli, Simba ili awe bingwa basi Yanga asiwepo katika haya mashindano, si Yanga aondoke, lakini Yanga awepo brother. Azam mwenyewe tunamshindwa, tutamweza Yanga? Umeelewa? Azam anatokea under 20, si ndio kweli? Mimi bwana, mimi sipindishi, mimi nanyoosha. Azam ametokea under 20 na bado katuliza maswali magumu tukashindwa kujibu. Isije kuwa Yanga. Yanga aondoke kwenye hii ligi. Azam mwenyewe huyu, yani tupambane na Azam. Lakini uwepo wa Yanga brother, mimi nakwambia tunapenda kupitia mateso. Tusidanganyane kwamba tutachukua ubingwa Yanga akiwepo. Hili jambo tulifute. Unajua michezo extra, hebu waambie mashabiki wote wa Simba. Umenielewa? Ili Simba awe bingwa inabidi Yanga aondoke kwenye hii ligi.
Wapi sasa?
Aende ligi yote, lakini anapokuwepo hapa Ligi Kuu Tanzania Bara hatuwezi. Umenielewa? Hawa Yanga wametuzidi brother, wametufunga mara sita mfululizo. Kwanza mimi niwapongeze Yanga Africa kwa kuweza kubishana na sisi. Wametufunga mara sita, tunabishana nao nini? Tunapata wapi ujasiri wa kubishana nao? Unajua hawa sisi ni tukisema kwamba ni wapinzani, Simba na Yanga sasa hivi sio wapinzani. Sisi ni watani wa jadi. Tunaposema sisi hawa ni wapinzani wetu, upinzani uko wapi? Mara sita mfululizo kuna upinzani hapo? Sisi tuna utani wa jadi. Na ndio maana nasema shabiki yote wa Simba ndani ya nafsi yake hayuko tayari kukutana na Yanga. Ataongea tu mdomoni, tutaongea kujifurahisha, lakini unapomzungumzia Yanga, Simba yuko tayari kukutana na Mwarabu yoyote ile, lakini sio Yanga.
Simba hii ya asali na maziwa.
Unajua hawa wanakwambia Simba ya asali na maziwa ni machawa.
Wanatumika kwa maslahi fulani. Brother, hebu tuongee leo ukweli kabisa. Mtu anakufunga mara sita mfululizo, mtu ambaye wewe ana timu bora kuliko wewe, unaweza ukasema kwamba naye hajafuzu. Of course naye hajafuzu, lakini Yanga amepata magoli matatu Guantanamo Bay. Mwarabu asingeleta mapenzi, Mwarabu asingesema kutumia ile kwamba Yanga fika siende, tungeongea kauli gani leo? Yanga amefuzu kwenye hatua ya CAF Champions League. Brother, wanaosema Simba tumejipata, tukutane na Yanga. Yanga watuulize maswali tuweze kuyajibu wa maswali. Brother, mi binafsi kwanza wana Yanga, hebu waambie wana Yanga wote, mimi nawaheshimu wana Yanga, najua nini kinafuata after moment later, nakijua. Hawa Yanga wana timu bora. Unajua mnyonge mnyonge, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nimeona watu wengi sana wanamchosha huyu Pacome. Mimi niwaambie tu, hebu Pacome wasimchoshe. Walianza kumfananisha Pacome na Chama. Nini kimetokea? Bado Pacome kawa bora. Wakaenda kufananisha Pacome na Mpanzu. Nini kimetokea? Bado Pacome kawa bora. Wameenda kufananisha Pacome na huyu bwana mdogo huyu nani huyu? Huyu bwana mdogo huyu nani huyu? Huyu wa Simba bwana mdogo huyu. Morris Abraham, ewa. Morris Abraham, nini kimetokea? Bado huyu Pacome mfananisha hivyo anafananisha na Oura. Brother, hebu wana Simba waambie, hebu aache kumchosha Pacome wa watu. Huyu Pacome ni another level. Ni mchezaji bora ambaye hajawahi kutokea. Unajua unapomzungumzia Pacome unaweza kumfananisha na Luis Miquissone yule ambaye hajauzwa bado Al Ahly. Unapomzungumzia Pacome, hebu mtaje kwa heshima na acheni kumchosha huyu Pacome. Pacome kila siku mnamfananisha na huyu na huyu. Mnapofananisha na Ura, hebu mtafute shabiki wote wa Simba, mwambie una Pacome na Ura, kutoka ndani ya nafsi yako unaenda na nani? Bado Pacome ni mchezaji mzuri zaidi ya Aura. Ujue wana Simba wengi tunamfananisha Aura na Pacome kujaribu kutafuta ile furaha, lakini kwenye ukweli kabisa Pacome ni mchezaji bora ambaye hajawahi kutokea. Lakini hebu waambie mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga wakae na Pacome, waongee naye, aache kwenda kwenye vyumba vya starehe. Of course Pacome sasa hivi analewa. Of course Pacome watu wanamuona kwenye majumba ya starehe. Hebu mashabiki wa Yanga ongeeni naye Pacome ili jambo aache. Unajua kuna wachezaji wengi ni icon ya Pacome, na ndio maana aliulizwa hapa huyu bwana mdogo Chasambi, icon yako nani wewe? Nani mchezaji wako ambao unamwangalia? Akamtajia Max Nzengeli. Mashabiki wenzangu wengi wa Simba wakataka huyu bwana mdogo aondoke. Unajua kitu kizuri haijalishi iko sehemu gani. Umenielewa? Kwanza Yanga sasa hivi hatuwawezi. Yanga na timu bora kuliko sisi. Yanga wana muunganiko, Simba si hatuna muunganiko. Of course kipindi cha pili tunakata moto, tunakutana na timu ambayo iko bora brother, alafu wanatupeleka Guantanamo Bay, wanatupeleka kwenye gereza lao ambao kuna mlango mmoja tu brother. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, ikiwapendeza tuandike barua Tuipeleke TFF, tukatae tusiende kwenye hilo gereza lao, tusiende huko Zanzibar.
Mapema hii.
Hao wametukusudia watufanye kitu kibaya, hao wametukusudia ubaya. Mashabiki wenzangu wa Simba, tusiende huko, tuandamane, tulie, tuombe, tuandike barua, hii mechi ipigwe Benjamin Mkapa, ama na sisi tuende na kauli mbiu hatuchezi, tukatae. Unajua anapozalilika Simba, tumezalilika mashabiki wote, tumezalilika viongozi wote. Tukatae hili jambo. Hawa Yanga wamekusudia ubaya, wametukusudia watufanye kitu mbaya brother. Hawa wanaenda kutuzalilisha, hawa kutupeleka Guantanamo Bay. Unajua sababu ni moja tu, hawa tungecheza nao hapa kwa Mkapa. Haya makosa tumeyataka sisi wenyewe. Wanatolewa kwenye Champions League, tunacheka, tunashangilia. Hawa tumewapandisha hasira. Hawa hasira tarehe 1 wanaenda kutumaliza. Wana Yanga wanaenda kutumaliza hawa. Hawa sio watu wazuri brother. Hebu tuambie mashabiki wa Simba, tuandike barua tupeleke kwa TFF, tuombe mechi irudishwe kwa Mkapa ama tugome.
Mbona wao walifanikiwa kusema wachezi? Mbona sisi tuseme hatuchezi? Tutatetewa kuliko kudhalilishwa. Tuseme tu hatuchezi. Mwanzo wao walisema wachezi wakatetewa, na sisi tuseme hatuchezi. Brother, kukubali kwenda Guantanamo Bay sasa ni kuchukua kujipalia makaa ya moto. Sasa kukubali kwamba tunaenda kudhalilishwa. Zile tano tulizowafunga kipindi kile wanaenda kuzirejesha, wanaenda kutufezesha.
Sawa sawa, namaliza vipi pacha?
Unajua, unapoizungumzia Yanga, mimi ni waombe TFF, huyu Engineer Hersi wamuondoe katika ligi yetu.
Kwa nini pacha?
Unajua uwepo wa Engineer Hersi ni mateso kwetu. Of course atafute ligi yoyote, hata Hispania huko, hata England anunue na GSM wadhamini. Unajua wanapowekeza nguvu hapa hapa kuna ujanja mwingi. Hii ligi ya Simba na Yanga, hii dabi, hawa ndo wameiua. Unatufunga mara sita mfululizo, unatuadhibu namna hii. Leo hii hakuna tena upinzani. Simba na Yanga hakuna tena, kuna ule utani wa jadi. Lakini kwamba unapokutana Simba na Yanga tunajua kwamba Simba anaenda kuadhibiwa. Na ndio maana tuibe fursa hii niambie huyu Engineer Hersi apelekwe hata akanue timu Uingereza huko, akanue timu Italia, au matajiri wenzake si wako Saudi Arabia. Unajua Saudi Arabia sasa hivi kumekucha. Atafute timu huko afundishe au adhamini, umeelewa? Achukue ligi afanye mambo anayoyafanya, lakini anapokuja kunyoosha mambo hapa, anapokuja kutumia fedha hapa kutafuta kutuletea Okelo ama kutuletea Depu kwenye ligi yetu, brother, unakuja kutuonea. Sisi tuna Selemani Mwalimu, unatuletea Depu. Sisi tuna wachezaji tunatoa Mbeya City, wewe unakuja kutuletea Pacome. Leo hii unapotajia Pacome, shabiki wote wa Simba mtajie Pacome, jasho linamtoka. Unajua ifike wakati tuseme kweli, kocha yoyote yule, kocha yoyote awe wa Simba awe kocha yoyote wa Kiarabu, kabla ya kuanza kucheza na Yanga unafikiria namna gani ya kumdhibiti Pacome, unaangalia namna gani ya kucheza na Pacome. Of course huyu Pacome yupo katika sayari ya peke yake, na ndio maana nasema tusimchoshe Pacome. Tulimfananisha na Mpanzu akambwaga, tukamfananisha na huyo Ura, sasa hivi naye anambwaga. Tulimfananisha na huyu bwana mdogo Morris Abraham akambwaga, na Chama akambwaga. Brother, huyu Pacome tumwache apumzike, tusimchoshe. Ifike wakati tuwe wa kweli, umeelewa? Ifike wakati tuwe wa kweli. Ujue mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Ukija kunioji mimi ni mtu ambaye nimenyooka, mimi huwa spindi. Umeelewa? Unapozungumzia mashindano ya CAF Champions League, unapozungumzia Simba, Simba tumefeli kwenye haya mashindano. Simba tumeshindwa kuingia robo finali. Huu ndo ukweli. Umeelewa? Na ndio maana tulifurahi zaidi kuona Yanga nao wametoka, Yanga wajaenda, ili mradi tufanane, lakini tuongee ule ukweli. Umeelewa? Mimi nitawapongeza Yanga Africa.
Kwa nini wapongeza wakati nao pia wameshindwa kwenda katika hatua robo finali?
Yanga wamekufa kiume. Yanga wamepambana mpaka toni ya damu la mwisho ukilinganisha na sisi. Unajua ingekuwa Yanga haitarajii matokeo ya mtu fulani, Yanga ilikopo inafuzu tena kwa kishindo. Yanga walitaka magoli matatu. Magoli matatu hawajapata, wameyapata. Wameyapata. Ndio maana nasema nimeona mashabiki wenzangu wengi wa Simba tunafurahia kutoka kwa Yanga. Tunafurahia anguko la Yanga. Umeelewa? Wako sahihi kufurahia kutoka kwa Yanga, lakini niwaambie tu kitu kimoja. Tusifurahi sana. Tusiongee tukamaliza. Pamoja Yanga kutoka, lakini hao wenzetu wana timu bora. Unaweza kuona tarehe 1 tunakutana nao. Hawa jamaa wana hasira, hawa jamaa wana machungu, watakuja kutufunga midomo, watakuja kutupiga panapouma. Unajua ifike wakati, hebu tuongee ukweli. Hawa jamaa wametoka, lakini ukilinganisha sisi na wao bado wao wana timu bora. Yanga wamepata bahati mbaya tu kukutana na Waarabu wote ambao ni magwiji. Yanga wamekutana na Al Ahly. Unapoangalia Al Ahly ni bingwa Afrika, FAR Rabat ni matajiri. Na kama Yanga ingekuwa katika kundi letu, Yanga angeongoza ile kundi kabisa kabisa.
Hapa
Yanga angeongoza ile kundi kwa sababu Stade Malien ni mbovu.
Of course Simba ile nafasi ya Stade Malien namba 1 ilikuwa ni ya Simba, lakini leo hii Simba ndio kawa kibonde katika ile kundi. Umeelewa? Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, tunawacheka Yanga, tunafurahia Yanga ametoka kwenye hii hatua, lakini tusicheke sana, kwa sababu tunavyoongea sana hivi, tunavyotamba ama tunavyowacheka, tunawapandisha hasira. Na hawa jamaa sasa hivi wamevurugwa, hawa jamaa wamechafuka. Na mimi nikwambie tarehe 1 wanaenda kutuadhibu kabisa.
Hapa Uko tayari na nyinyi mnakubali?
Unajua, ujue katika mchezo wa mpira wa miguu hauhitajiki siasa. Kuifunga Yanga sio kazi nyepesi. Bora Simba ni rahisi kumfunga Mwarabu, lakini sio kumfunga Yanga. Umeelewa? Yanga unapotaka kuifunga Yanga huwezi ukatumia uchawa, huwezi kutumia kuongea mdomoni kwamba nitaifunga Yanga. Yanga wana timu bora ukilinganisha na sisi. Juzi yote tumeangalia hapa jinsi wanavyocheza. Kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90, Yanga wanatumia fatiki ile ya kutosha. Yanga wana energy. Of course Dupi anafunga. Alipotoka Pacome, mashabiki wa Yanga wote walisikitika. Wakasema wamekwisha, lakini unaweza kuona Yanga wamepata magoli mawili bila Pacome. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, hawa jamaa wanacheza kwa jasho lote. Jamaa wana nguvu, wana energy, yani I say hawa Yanga. Tunatamani Yanga ndio ingekuwa Simba, Simba ingekuwa Yanga. Umeelewa? Tuwe wa kweli, tuache uchawa. Nimeona mashabiki wenzangu wa Simba wanatamani kukutana na Yanga. Ili mimi niwaambie tu, ili jambo sio zuri. Mimi binafsi ningeomba ama ningewashauri mashabiki wenzangu wa Simba tuache uchawa. Tusiwe tayari kukutana na hawa jamaa. Hawa jamaa watatupiga kama ngoma. Hawa jamaa watatuadhibu.
Tamba zao wanasema sasa hivi mna wachezaji wazuri ambao wakina Aura, wakina tunaona wakina Liomba, wachezaji wengine wazuri ambao mmesajili dirisha dogo kwamba wana uhakika Yanga tarehe 1 atoke.
Unajua, tuwe wa kweli. Hawa wachezaji tuliowasajili ni wachezaji wazuri, huwezi kuwaweza. Aura mchezaji mzuri, umeelewa? Lakini muunganiko hatuna. Unajua, hauwezi ukashinda mchezo wa mpira wa miguu kwa kutumia mchezaji mmoja mmoja. Lazima kuna teamwork, chemistry ya timu. Tunayo? Tuna timu ya kucheza nao tarehe 1. Maanake tunavyoongea hivi, tunavyotamba hivi, watakuja kutuziba mdomo. Hawa kuna machawa wanaaminisha watu kwamba tutamfunga Yanga. Yanga tutampasua, brother. Hawa machawa wanasababisha watu wanakufa uwanjani, wanasababisha watu wanazimia uwanjani kwamba tutaweza kuifunga Yanga.